Picha za kamera za polisi zinaonyesha dakika za kwanza waokoaji wakiwasili kwenye nyumba zilizochomeka kufuatia shambulio baya la ndege isiyo na rubani ya Russia katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine. VOA wala Reuters hawajaweza kuthibitisha kwa uhakika tarehe au eneo ilikochukuliwa video hiyo. Takriban watu 7 walifariki katika shambulio hilo, wakiwemo watoto wadogo watatu. Gazeti la New York Times liliripoti kwamba shambulizi hilo lililenga bohari katika eneo hilo na kusababisha mafuta yaliyokuwa yameshika moto kutiririka barabarani na kunasa familia katika nyumba zilizokuwa zikichomeka. Ukraine inakabiliwa na mustakabali usio na uhakika katika vita vyake dhidi ya majeshi ya Russia, wakati Umoja wa Ulaya hivi karibuni ukiidhinisha mswada wa miaka 4 wa dola bilioni 54, ufadhili wa ziada kutoka Marekani huenda ukakumbwa na changamoto zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden hivi karibuni alikuwa mwenyeji wa kansela wa Ujerumani iliyo mwanachama wa NATO Olaf Scholz katika White House na akasisitiza haja ya kupata ufadhili mpya kwa Ukraine kupitia bunge la Marekani lililogawanyika zaidi.
To pass the national security spending package now.
Lazima tupitishe mswada wa kugharamia usalama wa kitaifa sasa. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanasitasita kwa kiasi fulani, na tunatumai ni siasa zaidi kuliko kweli, lakini ikiwa ni pamoja na ufadhili kwa Ukraine na kuwasaidia kuendelea kujilinda dhidi ya uchokozi wa kikatili wa Russia.
Ukraine inategemea uungwaji mkono wa kifedha na mali wa nchi wanachama wa NATO kwa juhudi zake za kujilinda dhidi ya Russia. Yule ambaye kuna uwezekano mkubwa kwamba atakuwa mpinzani wa Biden katika uchaguzi wa rais, Donald Trump, alisema alipokuwa rais alionya mwanachama mmoja ambaye hakumtaja wa NATO kulipa ada yake kwa muungano huo, la sivyo rais huyo wa wakati huo angeiacha Russia kufanya ilichotaka.
I came in, I made a speech, and I said, you got to pay up.
Niliingia nikatoa hotuba na nikasema lazima ulipe. Waliniuliza swali hilo, akasema vema bwana, tusipolipa na tukishambuliwa na Russia utatulinda? Nikasema hukulipa, wewe ni mkaidi. Akasema ndio. Hebu tuseme hilo lingetokea. Hapana, nisingekulinda. Kwa kweli ningewahimiza kufanya chochote kile wanachotaka, ni lazima ulipe.
Katika taarifa yake Jumapili, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema kwamba pendekezo lolote kwamba washirika wa NATO hawatalindana ni tishio kwa usalama wa nchi zote wanachama, ikiwa ni pamoja na Marekani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.